Sasa nimefika hotelini kesho yake, anza kuona story tofauti kabisa. Mmoja msanii anasema sijui nilisusa kufanya show kwa sababu sikutaka yeye sijui atangulie, sijui wengine. Yani kwa kuna story nyingi za uongo ambazo kwanza zilinisikitisha sana. Unajua mimi ni mtu ambaye kwanza mimi na heshima kwa kila mtu, mimi napenda kufanya mambo yangu, I don't have time for that. Unaelewa? Napokuja story kama hiyo kwanza nilisikitisha, bwana, nikacheka pia. Unapokuwa headliner, tafsiri yake ni kwamba yani kuna wasanii wanatangulia, ushatangulia, wewe ndio unafunga show. Lakini hata kufunga show kwenyewe sio unafunga show alfajiri. Hakuna headliner kufanya show yote saa 12 asubuhi au saa 10. Hamna hiyo show tena unafika unafanya show, mashabiki wanapiga miayo. Oh, hamna hiyo kitu. Kwa hiyo the fact kwamba mimi nimekuja pale as a headliner, nilijua tu kuna wasanii wanakuja wanatangulia, watafanya show, baada ya kufanya show ndo nafuata mimi. And I've been headlining kwenye nchi nyingi, ni sehemu chache sana mimi naweza nikaenda nisiwe headliner katika show chache, show zangu zote karibuni asilimia 90 na kwa headline. So mtu anapokuja anasema sijui nimemzuia asifanye show, kwanza naweza mimi kumzuia? Mimi mwenyewe mgeni, mimi mwenyewe sikupata nafasi ya kufanya show, ndio maana nikaona acha niondoke zangu. Malika pembeni kama kingine mimi nimelipwa pale, nilipwa dola 150. Dola 150 ni zaidi nafikiria milioni 400 ya Tanzania. Siwezi kuja kwenye event alafu nikaforce nipande kwenye stage. Yaani boss ushanilipa mimi. Mimi nasubiri utakapokuwa uko tayari. Na kuangalia tu muda wangu, nikiangalia muda nikiona muda huu sasa sio mimi tena kwenda kwenye stage, naondoka zangu. Content nije sijui ni force, nilazimishe sijui kupanda hii. I don't do that. Oh, ushanilipa. Mimi nasubiria. Ukishindwa kufika kunipandisha katika tarehe tuliyokubaliana, naondoka zangu na hela yako na kwenda nimeila. Kwanza sina muda wa kulazimisha au sikumzuia mtu au kutaka kung'ang'ania kupanda kwenye stage au kumkataza mtu. Yaani mimi ninapofika sehemu najua kabisa ndo maisha yangu yamekuwa hivyo. Napofika watu wataanza kufanya show, watafanya show, afu mimi nakuja namaliza show, anafunga show na headline, ndo maana kuwa headliner. Sasa naanzaje eti kuchukia au kutokutaka msanii mwingine asiimbe kabla yangu au nikatae mtu asiimbe kabla yangu? I'd be stupid to do that. Kwa sababu yani how does it even make sense kwenye kichwa chako? As a headliner, tafsiri yake ni kwamba kuna wasanii wanaimba alafu unakuja unafunga kama headliner. So mtu anaamua kwenda kutengeneza story, kupata public huruma ya public, kukutengenezea ubaya, kuzungumziwa, kupata kiki ambazo mimi naona ni nonsense kiniuliza mimi. Kwa sababu muziki unataka mtu ufanye kazi, sio kutafuta kiki kama hauna nyimbo. Na kingine sio mara ya kwanza wewe na we all know huyo mtu amekuwa akijaribu kufanya vitu tofauti tofauti kwenye online, kuni provoke labda ili nijibu, nimpe attention na nini. Mimi si focus, nafanya mambo yangu tu. So nadhani that day mwenyewe ameona labda ni golden chance ndio aitumie, kwa sababu hata clip ambazo unasema mimi nimemzuia, mimi sikuwa kwenye stage, alikuwa anaenda kupanda kwenye show za watu wengine ndio anamzuia show za watu wengine. Sasa atafuta clip ambayo akitokea meneja yangu kidogo tu aonekana alizuiwa. Sasa meneja yangu ataweza akasema hapa akaenda kwa sababu kuna Zuchu hapo kuna nani, but kila kitu nasema Diamond, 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 Diamond. Mimi sikupanda hata kwenye show. Na wakati mtu anaenda kupanda kwenye stage au ana force kupanda, alikuwa na force kupanda katika show za watu wengine, sio show yangu mimi. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye stage. How would you say si nimemzuia? Eti nimesusa show nimeondoka.